Jamii za wakulima na wafugaji. Wakazi hao wameeleza kuwa kamati za kutatua mizozo na mashirika ya kijamii yamechangia pakubwa katika kupata amani kati ya jamii hizo. Aidha, mtazamaji, jamii hizo sasa zimeshinikiza serikali kuweka mikakati na suluhu la kudumu kwa mizozo hiyo.
Tukikutana siku hiyo ingine tutakuwa tunakumbushana.
Lakini mzozo ni kitu itakuja kutokea.
Mzozo umeisha sababu mbeleni watu kitu wa kwanza walikuwa wageni wageni, bandi hii wa wakulima hawajui wafugaji, bandi wa wafugaji wakulima hawajui kwa majina, lakini saa hii watu wameingiliana ndani, wanajuana mpaka majina. Hata mtu akikosea mwenzake anasema ni fulani ndio amenikosea ama fulani ndio amenilishia, lakini mbeleni haikukuwa hivyo, ni Msomali ndio ametenda hii kitu ama mkulima. Unaona, hakuna jina unaweza taja, na ilikuwa sasa furugo kati ya wakulima na wafugaji.
Kila mtu anapotengewa mahali pake, kama ni wakulima watengewe maeneo yao ya kupitisha ng'ombe zao na malisho, hiyo inaweza kuwa ni muhimu zaidi. Upande wa ukulima pia wakiweza, kama maeneo haya ni maeneo ya kama Witemere hivi, tunasema sisi tuko Witemere, tukipewa zile title deed pia mtu akijua mahali pake, pia kutakuwa na kuishi vizuri.
Na ile changamoto tunapata ingine, ardhi tunakaa si yetu, sasa hatujui hata sasa tunafikiria hii ardhi tunafanya nini, kwa sababu si ardhi hana title. So any time naweza kuambia hii ardhi ni ya serikali ama hii ardhi ni ya mtu fulani.
Tumeweka kamati ya kutatua mzozo ya mfugaji na mkulima, na vile vile tuko na mbinu badala ya kusuluhisha mzozo kati ya mfugaji na wakulima.